Katika video hii nitakuelekeza aina nyingine ya nguvu ya miujiza ambayo ni kusoma aura yako binafsi au za watu wengine. Kwanza kabisa unatakiwa uelewe kuwa aura ni nini. Wengi wamekuwa wakisikia tu kuhusiana na ulimwengu wa nguvu mbalimbali alizonazo mwanadamu bila kuweza kuzitambua na kuzitumia. Hapa nitakujuza aina mojawapo ya nguvu hizo ambayo ni aura. Kila kiumbe hai kinachotumia oxygen kina aura. Aura ni mionzi au miale vivuli vilivyopo katika mwili wa kiumbe hai vinavyomzunguruka mwili wake mzima. Ama kwa Kiswahili rahisi tunaweza kusema aura ni mwanga au mvuke unamzunguka kiumbe hai, na hii kwa wale tunaotembelea katika ulimwengu wa kiroho, yani astral plane, huwa tunafahamu sana ni aura zipi unaweza ukakutana nazo na ni aura zipi unaweza ukakwepa. Kwa wale wasiojua aura, hiyo ndio nafasi nzuri kwenu kuweza kujua mengi yanayohusu aura. Hapa utafahamu maana yake, faida zake na jinsi ya kutumia aura yako na wengine kuongoza maisha yako. Pia hii ni hatua ya kwanza kabisa kufahamu kuhusiana na aura. Sababu na faida za kusoma aura za viumbe wote. Faida ya kwanza, inakusaidia kumfahamu mtu akiwa mbele yako, dhamira yake, yani kabla hajaanza kujieleza. Faida ya pili tunasema inakusaidia kufuata mawimbi ya aura za watu na kuwafuatilia kwa yale wanayoyapenda, kujua anataka kuzungumza kitu gani muda huo hata kabla hajasema. Faida ya tatu ni kinga kutokana na maradhi ya kiroho, mapepo na wachawi ikiwa imefungwa vema, yani kama wewe mwenyewe utakuwa umeifunga aura yako, tunaita kuseal aura. Faida ya nne inasaidia kujijua wewe ni mtu gani na kwa nini upo hapa na njia gani ufuate. Hii ni ukiingia ndani zaidi katika kuisoma aura utajua. Faida ya tano inakusaidia katika kubadili maisha yako kama kumjua mtu wa kukusaidia na kukuharibia. Lakini vile vile faida ya sita inakuongoza njia za kupita hata kama ni usiku, wapi kuna watu wabaya na wapi kuna watu wema. Faida ya saba na ya mwisho inakupa nafasi ya kumjua mtu na tabia yake kuu. Kwa kifupi, msaada wa aura kwa ujumla ni kukulinda na kukuongoza. Mfano wa kuita ni nguvu ya muujiza. Utaona mtu anamtizama mnyama mkali na kuwa mpole yule mnyama, au mtu anaamrisha pepo toka na akatoka, ukajua yule pepo kaogopa yule mtu. Hapana, huwa anaogopa ile nuru ambayo ni aura inayomzunguka muhusika kwa muda huo. Sasa aura ina rangi tofauti tofauti, na rangi za aura kila moja huwa ina maana yake. Aura zipo 10 ambazo zina kawaida ya kuingiliana. Kwa mtu ambaye ni mgeni katika kusoma, wengi huishia kusoma rangi moja tu ambayo ni rangi ya mvuke wa fedha wenye kuonyesha uhai wa kiumbe husika. Lakini ukitazama kwa makini utaona rangi sahihi inayohusu kiumbe husika kwa muda huo. Sasa aura zipo za rangi tofauti tofauti. Hapa kwanza nitaanza kwa kukuambia rangi nyekundu. Aura ya rangi nyekundu, watu wenye aura ya rangi nyekundu ni watu ambao wana nguvu na wenye ujazo ndani yao. Wao huonekana ni watu wapya wenye mtizamo mpya kila leo. Wanapenda sana chakula, kusafiri safiri na kutembea na kufanya mapenzi. Ni watu wa majaribio majaribio au onja onja kwa jina lingine, kwa sababu wenye aura hii hujikuta wenye mambo moto moto, kwa sababu ni aura inayokaribiwa sana na mashetani. Ni watu ambao huwa wapo resresi, yani haraka haraka, na ndivyo jinsi walivyo mara nyingi. Ni watu wenye kuchukia kirahisi rahisi na upandisha jazba kwa mambo madogo madogo tu, lakini pia kwa ujumla ni watu wenye kujitolea msaada wanapohitajika. Pia ni watu wasio na noma, yani ni mtu ambaye akikaa anakuambia hamna neno, hamna tatizo. Ni watu wenye nguvu akilini na ni watu wenye nguvu pia mwilini, na ni watu wasio ugua kirahisi rahisi, kwa sababu resi zao huwa kama ni mazoezi katika miili yao na kuwawekea presha zao vizuri. Mara nyingi huwa ni wenye nyota ya punda na nyota ya nge, mara nyingi huwa wanakuwa na aura nyekundu. Ni watu wanaopenda mambo yanayoonekana dhahir na hawana time ya kufuata au kuamini mambo ya kiroho. Wenye aura hii nyekundu ni watu wanaoboeka kirahisi zaidi na huama eneo hilo, au hata kama ni kitu au mjadala umeanzisha na ukawa yeye haumvutii, basi utaona anaachana nao. Ni watu ambao pia hawawezi kusoma habari ndefu mara moja Yaani ni watu ambao wakisoma kidogo anawahi kuchoka. Ni mtu ambaye anapenda kugusa kitu na kukiacha. Vile vile wanapenda kutafuta pesa na kustarehe kirahisi, lakini pia ni watu wanaopenda kuanzisha mambo kwa kasi na kushindwa kuyamaliza. Lakini pia ni watu ambao wakiweka akili zao kwenye jambo fulani, basi ni hadi walikamilisha au walifanikishe ndio roho zao hutulia. Hufanikiwa sana kupata utajiri mkubwa katika maisha yao, lakini pale tu wanapojijua. Hawa watu hawapendi kuzungushwa zungushwa ovyo ovyo na hawakawii kukuita mlugaruga au tapeli, wavutie kwa kuambia vitu upesi upesi na mambo wanayoyapenda. Ni watu ambao hawasikilizi wenzao na hawataki kupelekeshwa ovyo, ni bora kuwakwepa kuliko kujikuta ukiwakwaza. Katika video zinazofuata nitaenda na kuchambulia aura moja moja, na video zitakazokuja mbele nitakufundisha jinsi ya kusoma aura kwa usahihi zaidi. Hii ni Rakims Spiritual, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Vile vile endelea kubaki katika chaneli hii kuweza kujifunza mengi ya kiroho zaidi.